Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananiitaga Maria Sombe. Yana leo tunakuja kumtembelea mama yetu ambao jina maarufu anaitwa Mama Seti. Kwa majina ashajitambulisha majina sana tu, ila jina maarufu ndo anaitwa Mama Seti. Leo ni full story, kwa maana kuna vitu ambavyo tunapenda kwanza tuvifafanue, ni vitu kidogo vinatusumbua na leo tutavifahamu kupitia mama yetu hapa. Shikamoo mama.
Marhaba.
Na mnaendeleaje hapa nyumbani?
Tujambo.
Mko vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Asante sana. Ya kabla kwanza sijaenda mbali sana tu, kati ya wameneja wa Alexander TV kuna wameneja wengi sana, lakini kuna manager ambaye anaitwa Brother Bennett kutokea mchini Marekani. Ana kidogo yake ambayo ameitoa ili uweze kununua hata ndagaa ule na watoto.
Asante.
Brother Bennett, labda una chochote cha kumwambia Brother Bennett?
Namueleza ni nashukuru na kupiga asante.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ambariki kwa kazi anayoifanya.
Ndio, ndio.
Panapotoka hii paongezeke kingine.
Asante sana. Ya Brother Bennett kutokea Ohio pale, ni vile Mungu akubariki. Wanasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri. Tayari tumefikisha mzigo kama kawaida. Ya sawa mama, tungependa kwanza tuelewe mpaka sasa hivi mashabiki wa Alexander TV wanatamani sana kumuona Seti.
Seti yupo, na kama Seti yupo tuseme tu ni nyinyi wenyewe tu hamjataka kumtafuta Seti.
Ndio.
Mkimtafuta mtampata. Yupo.
Ndio. Ya mashabiki wa Alexander TV ni vile tu mama anatuambia hapa ni uzembe wetu, lakini tukimhitaji Seti ni lazima mtamuona. Mshazoea Mama Seti, Mama Seti hapa, lakini mshatamani kumuona Seti, na ipo siku tu tutawafikishia Seti kwenye skrini za Alexander TV. Sawa mama, kuna kitu kidogo mimi kwanza kama mimi Mwagasombe hapa ni kitu ambacho kidogo kinanipa changamoto na nilipenda kwanza tukielewe, hata pia mashabiki wa Alexander TV wapate kuelewa kidogo. Unajua katika pita pita vile masikio yanasikia kitu ambacho sio cha kwake. Niliwahi kusikia kuwa mama, unajua wewe ni binadamu. Na kama wewe ni binadamu, labda sio eti wewe ni malaika, unaweza ukaumwa malaria nini vitu kama hivyo. Lakini niwahi kusikia sehemu kuwa Mama Seti akiumwa labda hajawahi kutumia dawa na atumiagi dawa hii nani, atumiagi dawa kama vile alu nini hata shindano. Sasa sijui unaishije kwa mazingira yetu ya malaria, hajawahi kutumia dawa yoyote ile ya kizungu?
Dawa za kienyeji za malaria zipo, miti ipo.
Ndio.
Miti ipo, na hiyo dawa za malaria za kizungu zinatoka kwenye miti. Ile ni kwa sababu imeshapita kwenye mashini.
Ndio.
Na kwenye upande wa malaria, dawa za malaria zipo na zinafanya kazi, hata ikiwa malaria aina gani na unapona.
Ndio.
Kiasili ipo.
Kiasili.
Ndio.
Asante sana. Kwa maana ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza sana. Mama, malaria ni nyingi sana. Sasa hajawahi kutumia alu nini shindano, yani vyote viko kwenye miti tu kawaida.
Ndio, miti ipo ambaye inatibu malaria, na yenyewe ukifuata doze yake inakimbiza malaria mbali. Ndio.
Asante sana. Kwa hiyo hapo unaweza kupata kushauriwa watu tu, akikosa alu, akikosa para, kuna njia ambazo anaweza kuzifanya kupitia mitishamba tu na anapona kabisa.
Kufatana na imani ya watu. Kufatana na imani ya watu, kwa sababu hauwezi kumkatalia mtu asiende hospitali. Kwa sababu hospitali si ndio inashamiri kwa kila binadamu.
Ndio.
Ndio. Na kama hospitali ndio inashamiri kwa kila binadamu, kuna baadhi ya watu na yeye vile vile wengine huwa hawapendi kutumia dawa za kizungu, wanahitaji kutumia dawa za asili.
Ndio, ndio.
Unaona?
Asante sana.
Mambo kama hayo.
Ya mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, na leo ni full my story na mama yetu hapa. Ikiwa mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, ku like na ku comment ili uwe wa kwanza kupata vitu ambavyo ndani yake mnachachu hapa hapa Alexander TV. Ya sawa mama, kuna baadhi ya vitu kidogo ambavyo tulipenda uweze kutusaidia ambavyo vimetrend hapa kwetu. Tulipenda tuelewe kwa nini sasa hivi vijana tunakufa sana.
Sawa. Asante sana. Nimeshukuru kwa kuniuliza ile swali.
Wa vijana wengi, neno ya kwanza, wa vijana wanaingia manjia tofauti ambaye haiwaruhusu wao wa vijana kuyafanya, iwe nawaletea vifo.
Ndio. Ndio.
Mbo ya pili, ulimwengu tu umeshaharibika. Ulimwengu ni mzuri, wakaaji wa ulimwengu ni wabaya sana. Unaona, wakaaji wanaekaa ndani ya ulimwengu na wenyewe wameharibu ulimwengu. Kwa kifupi ndio hivyo nitakavyozungumza.
Sawa. Ya, ukisema labda kidogo ulimwengu ushaharibika au vijana kuna vitu ambavyo wanavitafuta ndio vinawaponza. Tukisema labda kuna wale ambao wanatafuta vitu kwa sababu wao watu wakubwa labda wanasaulika yale masharti, ndio maana watokea kutokea vifo hivyo, au ni aje hapo?
Ndiyo, wa vijana ni ile yani kutekeleza yale masharti wanayopewa kule wanakoenda, ndo sababu wa vijana wengi wanafariki. Na tunaweza tukarudi nyuma tena, wa vijana tena kifo zaidi kinatokana na mafamilia yao. Mafamilia na yenyewe inaharibu wa vijana kwa mambo ya giza.
Ndio.
Ndiyo.
Ya, hivi inawezekana kwa sisi vijana labda tukisema tuje hapa kwako Mwagasombe anakuja hapa kwanza haje kujiganga awe ngenge awe vizuri Mwagasombe hapa. Inawezekana?
Uwezekano upo. Si unakuja kwa kujikinga mwili, na mwili unaokuja kujikinga haujikingi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hapana. Hata upige chale, uvale erizi, na Mungu akisema kwamba na erizi yako na chale yako leo ninakuhitaji kwangu, ni lazima utafariki tu.
Ndio.
Yaani tunajikinga kwa sababu ya watu wa usiku, watu wa giza, ndio sababu tunajikinga. Na uwezekano upo kwa uwezo wa Mungu.
Ndio. Ya.
Naam.
Ya, ni kusema karibu sana kwa mama hapa, anafanya vitu vizuri ya kwa kuepuka epuka wale watu wabaya wabaya, sio budi atakuwataja, tayari ushawaelewa, wewe ni mtu mzima bana. Ya, sawa mama, na tulipenda tuelewe kitu kingine ambacho kisha trend hapa kwetu. Ya, kutokana na vijana hao hao hivyo kuwa na hali ya kujiposti wamefariki. Hicho kitu kishakuwa gumzo hapa kwetu. Labda na chochote cha kuweza kushauria vijana na watu wote ambao wanafanya vitu kama na hivyo vya kuweza kujiposti wamefariki.
Ndio. Wa vijana ujana unawasumbua kwanza. Kitu cha kwanza wanasumbuliwa na ujana.
Ndio.
Kitu cha pili, wa vijana wanajiposti, wametafuta mbinu gani ya kuweza kupata sifa. Hawajui hiyo sifa yao itavumaje. Nikijiposti nitavuma, kwa sababu atakapojiposti kila yeyote anayekuwa na simu kubwa ni lazima atamuona.
Ndio.
Unaona, ni kwa niaba tu ya kusema nini, avume. Ile kitu kuvuma ndio kinasababisha wa vijana kujiposti. Ndio
Ndio. Ya, sasa wewe kama kwa upande wako labda una kitu gani ambacho unapenda kuwashauria wa vijana hao?
kitu cha kuwashauria wa vijana, wana kitu wanachokifanya sio kizuri, wangeacha, kwa sababu utakuja kujiposti umefariki na wewe ni mzima.
Ndio.
Shetani na yeye ana nguvu, hakuna aliyomaliza milima, yupo ulimwengu mzima, hata mababu zao hawakumaliza milima.
Ndio.
Unaona, utakuja kujiposti hivyo, wewe unajiposti kwa sababu ya kuvuma, kumbe mwingine anayejua ulimwengu zaidi kumzidi babu yako, naye atakuja kukuposti zaidi yako. Kumbe ilikuwa ni vizuri wa vijana waache.
Ndio.
Waache tu, watulie, wasubirie mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowawezesha, wakiwa kama wako na njia fulani, itakuja kuwapa sifa tu. Asante.
Asante sana. Ya, na tulipenda tuelewe kitu kingine. Sasa hivi watu wengi sana tena wafikishi miaka ya kawaida mpaka yani tunajua hapo nyuma kidogo wazee walikuwa na kawa sana mpaka anatokea sasa kufariki kabisa, ashachukua muda wa kutosha. Labda kwa upande wako mama, sasa hivi mpaka watu nakuta miaka 50, 70, Mtu anafariki akiwa mwanamke, akiwa mwanaume, hicho kitu kinasumbua sana. Ni kwa nini zaidi sana?
Hilo ni kutokana na mila na desturi ya asili. Unaona, wazee wetu wa zamani walivyokuwa na sisi tuko tofauti. Vyakula vilivyokuwa vinakula wazee wetu na vyakula ambaye sisi wa sasa tunayokula ni vitu viwili viko tofauti sana sana.
Ndio.
Nitaenda kwanza kwenye upande wangu mimi mwenyewe. Wale wazee wanakuja, hatutaki ule ugali wa moto. Lakini mimi sikutekeleza, nimekula ugali wa moto tayari nimejiletea nini? Nina matatizo nilionayo kupitia ule ugali wa moto niliokuwa nakatazwa sikusikia.
Ndio.
Nikaambiwa kwamba haya mafuta haya kama vile usa, koria, bora kama hivi tunavyopokea alizeti ni mafuta mazuri. Lakini nilikuwa sisikii, watu wengi wamekufa magonjwa ya macho ni kufatana na koria na usa. Hayo mafuta yanaharibu macho. Mimi nilikuwa nimekatazwa hiyo mafuta nisiwe nakula, lakini ukiunga mboga afu ukikangia kabuchungu hivi ni matamu kweli kweli. Unasikia mboga ni tamu.
Ndio.
Sasa ukifata ule utamu unaumiza macho, macho inakuwa giza, uoni vizuri, ni kufatana na mafuta. Lakini mafuta ya mawese ndio inasafisha macho, na hii alizeti ni mazuri kuliko usa na koria. Ndio. Afu lengine la kufata ni unaambiwa kwa mfano, si hata hospitali unaambiwa usinywe pombe, usivute sigara. Unanifuata mzuri?
Ndio mama.
Afu wengine tunajiletea kifo sisi wenyewe. Wewe tayari hospitali, yule ndo dokta aliyosomea, amepima afya yako, amekuja kukuta sigara aiza pombe inakuasiri.
Ndio.
Mwingine bangi haiendani na damu yako. Akinywa bangi anakuwa chizi, akinywa bangi baada ya uchizi anapoteza maisha. Yengine ni kukosa utekelezaji tu wa madaktari na mambo mengine. Asante.
Asante sana. Labda una chochote cha kuambia mashabiki wa Alexander TV kama neno lako la mwisho?
Na la mwisho la kuweza kuambia watu ama Alexander TV kusema kwamba wale wenye kutufuatilia waendelee kutufuatilia, wasiache.
Ndio.
Asante.
Asante. Ya, cheers kwako kwa wewe uliotufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese, Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananiitaga Maria Sombe. Nyuma kamera ni kwa mwanangu Picha, na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.